Taarifa kwa ufupi ni kwamba situation yoyote ya kiuchumi unayoipitia kwa sasa ambayo sio nzuri itapita, ni ya kipindi kifupi, labda kama tu unastahili kuwa maskini. Kama hufanyi kazi, kama hujaribu vitu vipya, kama husikilizi mbinu unazoelekezwa na mimi na watu wengine wanaofundisha kuhusiana na mafanikio, biashara, namna gani ya kumeneji makampuni, namna gani ya kuweza kutafuta wateja, namna gani ya kuweza kuacha kazi yako unaoifanya ili uje utengeneze maisha yako, utengeneze foundation ambayo itasimamia biashara zako, maisha yako. Kama hata kujaribu hujaribu, wewe ni mtu wa negativity all the time, umeshafeli kabla hujaanza chochote, na kila kinachokuja mbele yako unaona kama ni scam, kama unataka kuibiwa, wakati hata cha kuibiwa huna. Utaendelea kuwa maskini and you will stay there forever. Kama uko tayari kujifunza, kujaribu vitu vipya, kutake riski, kwenda kinyume na familia yako yote, kwenda kinyume na jamii ama rika lako, kufanya kila linalowezekana, kukaa karibu na watu ambao wameshafanikiwa, kuacha kusikiliza watu ambao hawajawahi kujenga chochote kwenye maisha yao, ambao hawajawahi kupata chochote, ambao hawajawahi kujenga jambo la kwao. Kutoka kwenye hiyo situation ya kiuchumi ulionayo, ni guarantee, ni uhakika, lazima utatoka hapo. Lazima utatoka hapo, ni lazima. Kila mtu ambaye ni maskini anastahili kabisa kwa 100% kuwa maskini, na mtu ambaye ni tajiri anastahili kwa 100% kuwa tajiri. Narudia kwa mara ya mwisho, hali yoyote ya kiuchumi katika position yoyote ile, hali yoyote ya kiuchumi ambayo ni mbaya, ni hali ya mpito tu, ni hali ya muda mfupi, ni hali ya kipindi cha mpito. Labda tu unastahili kuwa maskini ama kuwa maskini.